Chuo hiki kama nilivyosema kipo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na kinajihusisha na masuala ya kutoa mafunzo ya ufundi stadi, stadi za maisha na ujasiriamali. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tunatoa kozi mbalimbali za ufundi ambazo ni kozi za umeme wa majumbani, ufundi bomba, ushonaji, useremala, uashi na masuala ya mapishi. Lakini pia katika Chuo cha Maendeleo ya Wananchi tunaendesha programu ya elimu haina mwisho ambayo inafadhiliwa na shirika la Karibu Tanzania Organization KTO pamoja na Wizara ya Elimu kwa ajili ya kusaidia wasichana ama watoto wa kike ambao walishindwa kuendelea na shule kwa sababu moja au nyingine, na sababu hizo ni ujauzito, masuala ya umaskini, kukimbia ukeketaji na sababu nyinginezo. Lakini pia kwa mafunzo ambayo tunatoa ni ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi. Kwa mafunzo ya muda mrefu ni mafunzo ambayo yanachukua miaka 2 hadi 3 kwa baadhi ya kozi. Lakini pia tunaendesha mafunzo ya muda mfupi ambayo yanachukua wiki moja mpaka miezi 6. Lakini pia katika programu ya elimu haina mwisho tuna programu nyingine inaitwa Mpira Fursa ambayo inawawezesha watoto wa kike kucheza mpira wa miguu, ambapo shirika la Karibu Tanzania Organization lina wafadhili vifaa vya michezo ambao ni jezi, mipira, filimbi na vifaa vinginevyo ambavyo vinatumika kwenye michezo. Lakini pia kwenye maonyesho haya ya elimu, ujuzi na ubunifu kwa mwaka huu, Chuo cha Maendeleo ya Wananchi kwa kushirikiana na vyuo vingine 53 tuna banda letu la maonyesho ambalo tunaonyesha kazi ambazo tunazifanya, ambapo kuna kazi za umeme na masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na kazi zinazofanywa na shirika la Karibu Tanzania Organization. Kikawaida kwa kila mwaka tunatakiwa kusajili wanafunzi wasiozidi 50, lakini ukipata 50, zaidi ya 50 na penyewe unapewa kibali kwamba wasaidie waendelee kupata mafunzo. Lakini kwa mkoa wa Tanga mwitikio haujawa mkubwa sana wa kupata idadi inayojitosheleza ya wanafunzi wanaofikia 50. Kwa mara ya mwisho tulisajili wanafunzi 34, lakini kwa kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kupungua. Kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu tumepewa vitabu vya kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4, vitabu vya masomo yote. Kwa hiyo mwanafunzi huyu atakapohitimu kidato, atakapofanya mtihani wake wa kidato cha 4 na akiwa amekamilisha miaka 2 pale chuoni, maana yake kama ana uwezo mkubwa darasani atakuwa amefaulu elimu ya sekondari ambayo tayari lengo litakuwa limetimia la kumsaidia mtoto wa kike ambaye alikatishwa masomo. Lakini pili, atakuwa amepata ujuzi kwa ile fani ambayo amesomea, ambayo alikuwa amechagua, kama nilivyosema, kama ni umeme, ushonaji ama upishi. Kwa hiyo akitoka pale chuo atakuwa na vitu viwili, atakuwa ana hiyo elimu ya sekondari na tayari atakuwa amepata huo ujuzi. Lakini kama atashindwa kimojawapo, basi atapata kimojawapo. Kama atashindwa sekondari, basi ataondoka na ujuzi ambao ataenda mtaani, kama ni kushona ataenda kujitegemea, kama ni fundi umeme ataenda kufanya kazi za umeme, kama ni bomba ataenda kufanya kazi za bomba mtaani. Tuna imani kwamba baada ya kupata huo ujuzi, mwanafunzi huyu hatakuwa tegemezi tena kwa mzazi.
Jina naitwa Mokudi Khalid, ni mwalimu kutoka Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Gera kinachopatikana wilaya ya Misenyi, mkoa wa Kagera. Tumekuja kujumuika katika kilele cha maadhimisho ya kielimu ya kitaaluma mkoani Tanga, lakini kikubwa tumekuja na sisi kama chuo tumekuja na project ambayo inaweza ikawa na tija kwa wananchi, na project yetu ni traffic light kama inavyoonekana hapo chini. Kwa kawaida traffic lights zipo na zinatumika maeneo yote karibuni Tanzania, lakini sisi tumekaa tumeona kama bado kuna changamoto katika taa hizo za barabarani, kwa sababu kuna baadhi ya madereva ambao sio waadilifu na hawazingatii kabisa taa za barabarani, hasa madereva pikipiki. Kwa hiyo tumekuja na project yetu kama inavyoonekana ili kutatua hilo tatizo. Kawaida huu mfumo unawezekana kabisa kuufunga kama ambavyo inawezekana kuzifunga taa za mabarabarani.
Ona hii ziada ya kuweka beria inawezekana kabisa kuifunga, na tunaomba serikali ilichukulie swala hili kwa umuhimu sana, kwa sababu kuna ajali ambazo zinatokea kwa kusababishwa na hao madereva ambao sio waadilifu, ambao hawazingatii kabisa taa za barabarani. Kwa hiyo ni mfumo unawezekana, na sisi tupo tayari kabisa kama chuo kuja kuufunga huu mfumo pale serikali itakapohitaji tuufunge. Huu mfumo unafungwa sehemu zote. Unawezekana kabisa ukafungwa sehemu zote, lakini itategemeana sasa na purpose, sababu ni nini. Lakini kama ni gereji ama ni hoteli ama ni hospitalini, huo mfumo unaweza kufungwa na hauna shida. Hauna shida kabisa. Mbinu tulionayo sasa hivi ni sahihi kabisa kuongezea mfumo huu. Ni sahihi kabisa kwa sababu tayari taa tunazo, manake hizo gharama za kununua taa kwa mara nyingine ya pili hatuna. Sisi tunachokifanya ni kuongeza au kutanua mfumo kwa kuweka hizo barriers. Kwa hiyo sehemu zote ambazo zimefungwa traffic lights tunaweza kuongeza na hizi barriers bila shida yoyote.
Ambao tumeenda mbele zaidi. Mipira tunaipata wapi? Huwezi kuwa unaagizia mipira kutoka China alafu haidumu na nchi nyingine. Kwa hiyo mipira inatengenezwa kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi. Kuna vyuo 12 ambavyo vimepata mafunzo ya kutengeneza mipira hiyo hapa hapa nchini kupitia DIT, na sasa tunazalisha, tuna furaha sana kwamba tunazalisha mipira yetu na tunauza pia mipira hiyo, na tumekuja kuonyesha hapa namna ya uzalishaji wa mipira na mingi inanunuliwa. Kimsingi hatutakuwa na mpira tunaorudi nao ofisini, kwamba yote inanunuliwa na wengine wameweka oda ya mipira, ni kwa sababu inadumu. Lakini umeona pia ubunifu mwingine kwa maana ya kwamba vyuo vyetu vinatoa mafunzo ya muda mrefu kwenye fani nyingine. Hii elimu haina mwisho ni kwa watoto wa kike ambao wamekatishwa masomo, hawalipa ada na wanaolipa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye serikali yake amehakikisha kwamba hakuna ada kwa hao ambao wamekatishwa masomo. Lakini kuna vijana wengine wanakwenda kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi, wanasoma fani mbalimbali, useremala, ufundi wa magari, umeme wa majumbani. Hao wanasoma kwa miaka miwili, wanalipa kiasi kidogo tu cha 250,000, nyingine serikali inafidia, na huko wanapata ujuzi wa maarifa mbalimbali. Tumeona kwenye maonyesho hapa kijana ambaye kwenye chuo chao wanatengeneza wamebuni taa za barabarani, namna ya kuongoza magari. Kwa hiyo hiyo kitu ambacho kinawezekana, namna ya kutengeneza kwa kupitia umeme, namna gani ya kuongoza magari barabarani. Kwa hiyo kuna ubunifu wa aina nyingi unafanyika. Huu wa mpira tumeuona, taa za barabarani, lakini vitu vingi vinafanyika kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi. Maonyesho haya ni muhimu sana na ni jambo jema kwamba yatakuwa yakiendelea kwa sababu yanaibua ubunifu mpya, lakini pia yanaleta hamasa. Uone hapa kwa mfano mkoa huu wa Tanga, katika jiji la Tanga, tangu nimefika hapa kumekuwa na vijana wengi wa shule za msingi na sekondari wakija kujifunza. Unajua, wanapoona watoto, kuna watoto wanacheza mpira, wanaona mipira kwenye televisheni, lakini vijana na watoto na watu wazima wameshangazwa sana, hususan watoto. Ule mpira unaouona unachezwa unatengenezwaje? Kitu gani kinasababisha mpira kuwepo? Kwa hiyo yale ni mawazo ambayo yanaweza kujengwa ya kibunifu ya watoto kupitia maonyesho kama haya. Wanapozunguka kuona, wanaweza kuona na wao kwamba kitu gani wanaweza kukifanya katika maisha yao. Kwa hiyo ni jambo jema katika kujenga fikra za kibunifu kwa vizazi vinavyokuja, vilivyopo na vijavyo.